Nitakuwa nimechangia kuwapa furaha kama nilivyochangia hawa. Tumeshauriana na nimegundua vitu viwili. Huyu ambaye aliandika namba 100, uzito wake umekuwa zaidi ya 80. Nimemsihi na nimempa maelekezo, lakini bado alikuwa hatumii kama nilivyoelekeza. Maana moja unatumia asubuhi, moja unatumia mchana. Ya asubuhi inakuja jioni, ya mchana inaanza kesho, ya moto. Huu ni mtazamo wangu, si mtazamo wa mwanasayansi mwingine au mvumbuzi mwingine. Hapana, ni fikra zangu, ni namna zangu ninavyowaza, namna gani nawaletea faraja watu wale ambao wamenipa ushirikiano kwa kuniambia TR-MSIGWA bado naishi na VVU. Tumeweza kuondoa mstari mmoja, bado ambao mmoja najua kutoka Morogoro, ambao hata leo amekuja, yuko wiki, najua tatizo ni nini. Kijana mmoja wa kiume yuko Morogoro. Mwingine nafahamu ametoka Bukoba, ameniambia ataingia Dar es Salaam usiku wa Ijumaa, ambayo Mungu akipenda tutaonana naye siku ya Jumamosi. Mimi kwa mtazamo wangu naamini yuko salama. Nachotaka ni kumwelekeza namna gani atakuwa salama hata anapotaka kwenda kwenye kozi, ili ule mstari unaomtambulisha kwa yeye ni positive usirudie. Naye Mungu akipenda tutakutana naye siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kuna tofauti, nikipata nafasi nitaendelea kuzizungumza hizo tofauti, lakini namshukuru Mungu kuona watu waliorejea kuniambia TR-MSIGWA, mimi bado kwa uwezo wa Mungu nimetumia maarifa, wao wenyewe wameshuhudia na wameona kuwa mstari mmoja umeondoka na umebaki mstari mmoja. Wajibu wangu, unapojikinga na mbu, maana yake unakwepa malaria. Kama hutojikinga na mbu, maana yake hutokwepa malaria. Hili ni jambo liko wazi. Kuna watu naona ni lazima iwe hivyo na tufanye hivyo ili tufikie kwenye hatua nzuri. Kuna dada yangu mmoja amekuja akanambia, TR-MSIGWA, mimi nilikuwa mgonjwa wako, lakini nilivurugwa, nilikwenda hospitali nikaambiwa virus wangu umezidi wengi, nikakasirika, nikaacha kutumia dawa zako, nikarudi kuungama, nikaanza kutumia, lakini kila nikijitizama nafuu niliyoipata kwako na ninachoendelea kukipata huku ni vitu viwili tofauti. Msigwa, nimerudi tena kwako. Mimi nilicheka tu, sikufanya chochote kile. Nimwambia hamna neno, mimi sina neno, karibu, nitakupokea, tutaendelea. Utaratibu ni ule ule tu, cha msingi ni kuzingatia kile ninachokueleza na uweze kupata mafanikio yale tunayotarajia katika safari ya maisha yetu. Lengo ni kuondokana na mstari